Naam, bismillah walhamdulillah. Tunaendelea na kisa cha huyu kijana Umar ibn Abdul Aziz. Hapo baada Umar al-Khattab alipomwambia mwanaye Asim kwamba tazawajaha, muoe mtoto huyu, wallahi la yushikanna an ta'tiya bifaris yasudu al-arab, wallahi itakuja wakati atakuja watoto mke huyu utakayemuoa wewe Asim, atazaliwa faris shujaa atakayekuwa bwana Arabu. Pia imetoka riwaya kutoka kwa Al-Faruq mwenye Umar Khattab radhiallahu anhu kwamba alisema inna min waladi rajulan biwajhihi athar, atakuja katika watoto wangu, yani katika wajukuu zangu, atakuja mwanamme uso wake, usoni mwake ana kovu. Mtu huyu yamlau al-ardha adlan, ataeneza uadilifu katika ardhi yote katika ukhalifa wake. Hii ilikuwa bishara ya Amir Mu'minin Umar Khattab ambayo yamekuja kuwa kweli kwa kuzaliwa huyu Umar ibn Abdul Aziz ambaye ameitwa khalifa wa tano katika makhalifa Khulafa Rashidun, the rightly guided caliphs, makhalifa walioongoka. Alikuwa ni khalifa wa tano na baina yao taban miaka. Huyu kijana katika ujana wake, katika panda panda zake farasi, alikuja kaanguka akapasuka sehemu ya kipaji chake mpaka fanya alama. Hili kovu ilikuwa ni alama ya ile bishara aliyosema Umar Khattab. Huyu Khalifa Umar ibn Abdul Aziz ameeneza uadilifu katika ardhi yote ilikuwa ikitawaliwa na Waislamu wakati ule, na alikuwa katika mahukamu wakubwa kabisa waliohukumu nchi za Kiislamu na dola la Kiislamu wakati ule. Naam. Kwa hivyo ikawa hii ni alama na ishara kama katika watoto wa Umar Khattab atakayeeneza ukhalifa, atakayeeneza uadilifu katika jamii za Kiislamu alikuwa huyu Umar ibn Khattab. Baada ya makhalifa wanne waliokuwa maarufu Khulafa Rashidun, Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali, kuanzia mwaka 11 Hijri kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akashika Abu Bakar miaka 2 na miezi 3 au 4, akashika Umar miaka 10 na nusu, akashika Uthman ibn Affan miaka 12 mpaka mwaka 35 Hijri, kuanzia 11 hapo 35 mpaka 39 40 Hijri aliposhika Ali ibn Abi Talib. Alipofariki akashika mwanawe Al-Hasan ibn Ali miezi 6, akampa ukhalifa Muawiya ibn Abi Sufyan. Kwa hivyo ukhalifa ukahamia kuanzia mwaka 40 au 41 Hijri katika Bani Umayya kuanzia Muawiya ibn Abi Sufyan. Halafu hapo alitawala mpaka mwaka 60, 41 Hijri mpaka mwaka 60 Hijri, karibu miaka 20. Na hapo baadaye akashika mwanawe Yazid ibn Muawiya miaka 3. Halafu baadaye akashika Muawiya ibn Yazid, mjukuu wa Muawiya, kwa muda miezi 6 tunasemekana. Halafu ukaenda kwa upande bin ami zao Marwan ibn al-Hakam, na hapo tena ikaanza vizazi vya Marwan ibn al-Hakam ambaye ndugu ya Abdul Aziz ibn Hakam, Marwan ambaye nduguye Abdul Malik, mtoto wake Marwan na Abdul Aziz, nduguye Abdul Malik ni Abdul Aziz babake Umar. Abdul Malik ibn Marwan ameshika tokea mwaka 685 Hijri miladi mpaka 705, yani karibu miaka 20. Alafu akashika Walid ibn Abdul Malik mwanawe Abdul Malik, alafu akashika Suleiman ibn Abdul Malik nduguye Walid, watoto wa Abdul Malik hawa. Na halafu tena baadaye Suleiman ibn Abdul Malik hajampa mwanawe au nduguye, bali aliweka ahadi kwamba atamwachia Umar ibn Abdul Aziz ibn ami yake, mtoto wa ami yake Umar ibn Abdul Aziz mwaka 717 mpaka 720 au mwaka 99 Hijri mpaka 101. Muda mfupi, miaka 2 na nusu. Lakini katika muda huu akiwa yeye ni khalifa wa saba wa Bani Umayya, aligeuza mfumo wote walikuwa wakiishi wale waliomtangulia yeye katika Bani Umayya. Akashika ukhalifa na kueneza uadilifu katika nchi za Kiislamu. Sira ya kijana huyu au historia ya maisha yake kijana huyu ni wa kupigwa mfano. Hata kila Muislamu anatakiwa ajue namna gani kijana huyu alivyotawala na kuendesha Uislamu na kurejesha katika hali ile ile ya makhalifa wanne waliokuwa mwanzo, akina Abubakar na Umar na Uthman na Ali, kwa kuhukumu kwa Qur'ani na sunna ya Mtume na kadhalika, kuleta uadilifu, bali na kuacha maisha ya starehe ya hali ya juu na kuchukua katika mali na ya Baitul Mal ya Waislamu. Aliwanyang'anya wote pesa wakarejesha katika Baitul Mal, hata mkewe akarejesha hali ya Uislamu hasa unaotakikana vile anavyopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kisa pale kugeuka kwake alipotaka kumpiga yule kijana, na yule kijana akamshtua kwa kauli aliyosema. Baada alipotaka kumpiga akaambia, faqala li, anasema mtoto aliniambia, ya Umar, udhkur lailata sabihatuha yawm alqiyama, kumbuka usiku ambao ukiamka asubuhi itakuwa siku ya kiyama, utakwenda kusema nini kwa Mwenyezi Mungu na unataka kunipiga bure, kunionea. Hapo alishtuka na kubadilika na maisha yote yakabadilika. Kuanzia hapo akaweka tarikhi nzuri kwa Waislamu, lakini chanzo ni hivyo insha Allah. Huyu Umar ibn Abdul Aziz amemwoa mtoto wa ami yake Fatima binti Abdul Malik ibn Marwan. Kwa hivyo amechanganya utukufu kote na hata huyu Bibi Fatima. Na siku alipotayarishwa ukhalifa, wale wanaopenda kujipendekeza kwa mashairi, alikuja mmoja akasema katika ubeti akasema, bintul khalifati wal khalifatu jadduha, ukhtul khalaifi wal khalifatu zawjuha. Na maana yake nini? Bintul khalifa, mtoto wa khalifa, wal khalifa jadduha, na khalifa babu yake, ukhtul khalaif, dada wa makhalifa, wal khalifatu zawjuha, na mumewe pia khalifa, yani babake, babu yake, ndugu zake wawili mpaka mumewe huyu Bibi Fatima binti Abdul Malik. Wanajipendekeza kwa Umar kumsifu mkewe kwamba babake alikuwa khalifa, mumewe alikuwa khalifa Umar ibn Abdul Aziz, ndugu zake Suleiman na Hisham walikuwa makhalifa. Hapo tena akamfukuza mbali, akamwambia sitaki watu kuleta kuja kutaka kuchukua hapa katika Baitul Mali pesa kwa maneno ya udanganyifu na unafiki. Mwanamke mtukufu Fatima binti Abdul Malik huyu amezungukwa na makhalifa kuanzia baba na babu na mume na ndugu zake wawili, na hata hivyo Umar aliwafukuza.